Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kutoa taarifa kwa umma kufuatia kukamatwa kwa naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa leo Jumamosi. Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuufahamisha umma kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limemkamata naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa leo Jumamosi tarehe 8 Novemba 2025 majira ya asubuhi. Mheshimiwa Golugwa anakuwa ni kiongozi mkuu wa chama watatu kushikiliwa na dola baada ya mwenyekiti Tundu Lissu na makamu mwenyekiti John Heche. Kukamatwa kwa naibu katibu mkuu kunamaanisha kwamba serikali imewaacha nje viongozi wakuu watatu tu kati ya sita wa chama. Tunazo taarifa kuwa zoezi hili kukamata viongozi na wanachama linaendelea mpaka ngazi ya chini na kuwalazimisha kukiri kuwa wameshiriki kuratibu maandamano. Tunaelewa kuwa serikali ina mpango wa kuwakamata na kuwapa kesi ya uhaini viongozi wetu ili chama kikose viongozi wa kukiendesha na kipoteze uelekeo. Tunapenda kuwahakikishia wanachama na watu wanaopenda demokrasia, haki na utawala wa sheria kuwa chama chetu kipo pamoja na umma wa Watanzania kwenye nyakati zote, ziwe za furaha, huzuni, majonzi ama mateso, kwenye mapambano ya kudai demokrasia kwenye taifa letu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Giza halijawahi kuishinda nuru. Kwa pamoja tutashinda. Imetolewa leo Jumamosi tarehe 8 Novemba 2025. Hii ndio ujumbe ambao Chadema wameweza kushare kupitia ukurasa wao wa Instagram wakidai kufuatia kukamatwa kwa naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa siku ya leo ya Jumamosi. Hii ni Massae TV mtazamaji, lakini pia unakumbushwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali pindi tu yatakapokuwa yamewekwa katika chaneli hii. Langu jina ni Diana Masai.